Habari, tunafikiri kama uko mzima, na kwa kweli kwa kuwa uko na nia nzuri kwa ajili ya kusaidia watu kujua kusoma na kuandika na wewe peke kujifunza kusoma na kuandika. Tunajua kama ulikuwa unachunga video ingine ya mupya na uko tayari kuweza kuipatia wengine ambao hawajui kusoma na kuandika. Shukurani sana kwa nyinyi wote ambao mmekwisha kujiabonner sana kwa wingi kwenye kuwa hii site yetu ya kusaidia watu kujifunza kusoma na kuandika. Na mwe ambao mko napatia wengine hizi mavideo mnafanya mzuri sana, mumewasaidia wa mingi kuhusu jambo hii, na tuko na ushuhuda ya wa mingi ambao wanatuandikia gisi wengi wamewashukuru sana kwa kuwatumia hizi mavideo, na wao pia wanatushukuru kwa kuweza kufanya hii chaîne. Basi na sisi tunawashukuru sana, na tunajua kwamba ikiwa mtu anajua kusoma na kuandika Kiswahili ni jambo ya mzuri katika maisha yake, na ndio maana tulikamata hii muradi kupitia hii chaîne yetu ya Swa ABC Swahili. Sasa video yetu ya leo hatujifunze herufi ya mpya, lakini tunapenda kurudilia maherufi ambayo tulijifunza hapa karibuni. Ni zile tuko tunarudilia. Tulijifunza hapa karibuni maherufi sita. Ni vile tunapenda kurudilia. Tulijifunza hii herufi. Unaikumbuka? Ni herufi le. Tulijifunza pia hii. Unaikumbuka? Ni herufi me. Tulijifunza pia hii. Unaikumbuka? Ni herufi ne. Tulijifunza pia hii. Unaikumbuka? Ni herufi pe. Na tulijifunza pia hii. Unaikumbuka? Ni herufi re. Na tulijifunza pia hii. Unaikumbuka? Ni herufi se. Sasa le ya kabambi ni hii, me ya kabambi ni hii, ne ya kabambi ni hii, pe ya kabambi ni hii, re ya kabambi ni hii, na se ya kabambi ni hii. Kama kuko herufi pale yenyewe unaona lakini hauijue, iko mara yako ya kwanza uione, ni kusema kuko mavideo zenye hauyaona, sababu hii ni video ya 20 ya kuweza kufundisha watu kusoma na kuandika Kiswahili. Kama kuko mavideo yenye hauyaona au ni video yako ya kwanza hii kuona, ujikaze kulomba mwalikutumia hii video akusaidie na zile mavideo zingine zote ziko mu chaîne yetu hii ya YouTube Swa ABC Swahili. Sasa ni zile maherufi zenye tulijifunza hapa sasa hivi, lakini tumekwisha kujifunza maherufi zingine za mingi sana. Sasa hapa tulitia mifano ya maneno fulani ambayo tunaweza kusoma kupitia maherufi ambayo tumekwisha kujifunza. Mfano ya kwanza ni hii unaiona hapa, inasema simu inalia, mama anaenda ku harusi, anapeleka nanasi. Tunarudilia, simu inalia, mama anaenda ku harusi, anapeleka nanasi. Sawa, mfano ya pili, chui anararua paka na pusi. Sawa, usifate maana ya maneno, tuko natia maneno mengine yenyewe ukisikiliza kumsemo inakuwa sawa, haina maana, lakini tunapenda tu ujue kusoma, tunapenda tu kuonesha maneno gisi unaweza soma. Chui anararua paka na pusi. Farasi anakula saa dada. Farasi anakula saa dada. Karibuni niko nasoma barua. Karibuni niko nasoma barua. Na kwa kweli karibuni utaisoma kabisa barua kama tu ulianza na video ya kwanza kufika mpaka ku video hii ya 20 ambayo tuko kwayo. Na kama uko unajizoeza mzuri kunyumba kabisa utasoma barua karibuni. Tunarudilia tu maherufi ambayo tulijifunza hapa karibuni: herufi le, herufi me, herufi ne, herufi p, herufi r, herufi c. Na kila ile gisi inaandikwa mu herufi kubwa.
L kubwa, N, M kubwa, N kubwa, P kubwa, R kubwa, S kubwa. Mifano: simu inalia, mama anaenda ku harusi, anapeleka nanasi. Chui anararua paka na pusi. Farasi anakula saa dada. Karibuni niko nasoma barua. Aksanti, utaisoma karibuni. Sasa hii video ni ya kukumbusha tu maherufi ambayo tuliweza kuisoma, herufi sita yenye tulisoma hapa karibuni, kusudi usiweze kusahau. Endelea kufanya maendeleo. Uvivu ni mama wa njaa. Ukifanya uvivu utaishia kunjia na utafikia kujua kusoma na kuandika. Hii site inasaidia sana watu wengi ambao tena bana nafasi ya kwenda kumasomo bajue kusoma na kuandika kunyumba. Na wale wote ambao wanajua kusoma na kuandika, wa mingi wamekwisha kusaidia majamaa yao na marafiki yao kwa kuwa wanawapatia hizi mavideo na zinawasaidia sana. Na wewe kama unajua kusoma na kuandika, ufanye vile. Usikose kwa kujiabonner juu kuwa unapata mavideo ingine na usaidie nao ndugu zako. Na ndugu zako wakati wanaipata, watoshe uvivu, wajikaze kujifunza kusoma na kuandika, itawasaidia sana. Aksanti kabisa kufata chaîne yetu Swa ABC Swahili. Tukutane tena ku video ya mupya.